Pendi.
Na unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Neema.
Una umri gani?
Na miaka 18.
18 kweli?
Ndiyo kweli.
Wewe bwana, mimi sitaki kesi na serikali. Ona 18 kweli?
Yeah.
Mimi sipendi uongo.
Kweli.
Kuna serikali 18 umefika kweli?
Ndiyo ni kweli.
Wow. So beautiful. Like swing like butterfly. Ha. Katoto kameumbika bala. Lakini huyu anaweza kawa tena 20. Cheki, cheki lips, cheki masikio yake. Wow, I like it. Yaani sio saa 6. Hii ni saa 2 asubuhi, watu wanakunywa chai kifuani. Dede. Hoi. Ah, najitupa mie maji mafupi haya. Hebu nichume hilo jani hapo nyuma. Hilo hapo. Sawa, haina shida, kwa sababu umesema una miaka 18 na unataka kusaidiwa. Mie nyumba nayo kubwa tu, takupeleka nyumbani kwangu, tapata msaada. Lakini msaada ni ghali, hakuna msaada wa bure bure siku hizi, lazima kuna sehemu utagharamika. Ila kuanzia hapo kuna 18 na kuendelea. Ingekuwa ni chini ya miaka 18 nisingekubali kuingia hatiani na serikali. Kwa narudia, nitakusaidia. Follow me.
Asante.
Tu kumlea. Msaada unatoka sehemu ambapo sio haki yako kutoa kitu.
Yaani nikimtazama kabisa huyu binti, yani naona kabisa huu ni mtego. Kakaangu huu ni mtego. Ukimtazama huyu kweli anakosa pa kuishi huyu?
Si unaona hata kalivo kenyewe.
Hana pa kukaa huyu. Huyu atakuwa ametumwa. Haya, unasema unamsaidia, analala wapi?
Ah, unavyoamua kumsaidia mtu, hata maandiko yanasema toa kile cha rohoni kabisa. Yaani huyu nitakapolala mimi na yeye atalala hapo hapo, yani ng'adu kwa ng'adu.
Haki ya Mungu hauko timamu. Yaani ulali na huyu binti. We binti. Yaani mimi ni mtu mzima nikikutazama kabisa wewe. Wewe ni chambo umetumwa.
Ah, kwani wewe hebu tutakachana hako katoto jamani? Oh, vipi huyu? Mbona ananikuta ananimudu ananiweza? Hiki nini jamani? Mtu unamwelewesha kila kitu, mambo ya msaada, mtu tayari mtu kaingia kwa mfumo, mpurushie mwenyewe ndege wangu mwenyewe kalikuwa katoto kakumachia machia, nakakuza kuza, anakachukua anakatorosha. You bastard!
Tabia unayofanya we binti sio nzuri kabisa. Ungekuwa sehemu nyingine, wangekuwa wameshakutoboa hayo macho au kukuua kabisa kwa kitendo unachokifanya. Alafu unavyomwamini yule, unamfahamu? Unamfahamu vizuri yule? Unaijua akili yake wewe? Yule akili yake ni mbili kasorobo. Ana uwezo kufanyia kitu chochote kile. Anaweza akakubaka, aidha akakuua. Sasa basi, naomba pale nyumbani kwangu usikanyage, marufuku nisikuone. Na nikikuona nitakachokufanyia hautaamini. Mwenda wazimu wewe.
Naomba unisaidie mama. Nimekuja kutafuta maisha. Sina baba. Nimebakiwa na mama tu. Naomba unisaidie mama.
Nitakunasa makofi ya binti wewe. Usinichukulie mjinga mimi. Mimi nina akili, alafu mimi ni mtoto wa mjini, nimezaliwa hapa. Maisha yote nimeyapitia mpaka kufikia umri huu. Kwa hiyo huwezi ukanidanganya kwa chochote, kwa lolote. Na aliyekuagiza mwambie amebounce. Mwenda wazimu wewe. Kwa akili yako wewe nakutuma mimi sijapitia mengi. Kufikia huu umri nimepitia mengi kuliko unavyodhani. Kwa hiyo ninajua unachotaka kukifanya wewe. Na hiyo tabia acha mara moja. Toka ndani ya macho yangu. Toka mbele yangu mjinga wewe. Mbavu kweli huyu mtoto. Mtoto vingine sijui vimetokea wapi. Kuja kutukanisha tu wazazi kwamba mjalelewa, kumbe mnajifunza tabia za ovyo ovyo mnapokuja mijini humu.
Afande Gondo.
Yes boss.
Nei.
Abi.
Sasa mimi naona mission imefeli.
Yeah.
Kweli mission imefeli. Imefeli kweli Mr. Kipimo. Na yule bwana sijui amepatwa na machale ya namna gani. Kwa sababu laiti kwamba angemruhusu huyu ninja alale pale japo usiku huu mmoja, cha mtema kuni angekiona, cha moto angekiona, kwa sababu mipango ambayo nimeipanga na huyu, mipango ambayo tumeipanga, hizi uniforms zingefanya kazi leo. Kwa hiyo leo tungemtia nguvuni na tungemnyoosha, tungemuonyesha sisi nani. Sasa kwa hili nadhani inahitaji tutumie mbinu nyingine mbadala. Sijui unaonaje mkubwa?
Sawa. May.
Abe. Abe.
Mimi nadhani nilishakamilisha malipo yako kabla ya kazi.
Ndio boss.
Sasa endapo nitakuhitaji kwenye dili nyingine, nitakushtua.
Sawa. Mr. Gondo.
Yes.
Mr. Kipimo. Hilo limeisha. Simu zitaita.
Poa poa.
Wakati mwingine.
Okay, poa.